Leo tutatazama yale ambayo yanaharibu saumu. Jambo la kwanza kabisa, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Allah anazungumza aya ya 123 na 83 sura ya pili sura Al-Baqara, anasema enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ibada tukufu ya saum kama ilivyokuwa kumefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, na lengo mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni neema kubwa ya kutwa na saum. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumalize Ramadhani yetu hii, na pia tujalie tuwe na saumu makubuli zikubaliwe, na pia visimamo vya usiku, tarawih na kadhalika, Allah atufanyie sahali vikubaliwe vyote. Neema hii kuna watu siku mbili kabla ya Ramadhan tumewazika. Kwa hiyo fursa hii tuitumie vizuri, na njia mojawapo ni kujifunza na uhusiana na Uislamu wako, ikiwemo saumu yenyewe, kwa sababu saumu isipokuwa itakuwa haijakamilika, maana yake upati fadhila za saumu yenyewe. Kwa leo biidhnillahi taala tutaangalia juu ya mufattirat, yale ambayo mtu akiyafanya saumu yake inakuwa imeharibika. Na walillahi alhamdu ni machache kama matano tu hivi, tutaangalia kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kula au kunywa. Hili ni mashuhuri sana, kula au kunywa, ambalo ndio msingi wenyewe wa saumu. Ukiangalia ni kujizuia kula na kunywa, na mengine yatafuata hapo. Allah anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Allah anasema kuleni na mnywe mpaka ibainike kwenu ninyi uzi mweupe unaotokamana na uzi mweusi wa alfajiri, kisha timizeni saum mpaka muda wa usiku. Uzi mweupe wanazuoni wamefafanua ni mawingu meupe yale ya alfajiri, mawingu ya alfajiri. Kikawaida muda wa alfajiri huku mashariki inapochomozea jua huku huwa kuna mawingu meusi, kuna kweusi kabla ya alfajiri, lakini baadaye hutokea mawingu mengine meupe kama vile yanachomoza. Yale yanaitwa katika lugha ya sheria alfajru sadiq, ni kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Na hapo ndiyo mwanzo wa saumu inapoanzia. Yakianza kutokea tu yale, basi jizuie. Kwa hiyo Allah akasema kula, kunywa mpaka yabaini hayo mawingu gani meupe, ambayo kabla na kuna mawingu meusi. Kisha baada ya hapo timiza saumu yako mpaka wakati wa usiku. Manake inapoingia magharibi tayari saumu imekamilika, inakuwa mwisho ni hapo. Huu ni ushahidi unaonesha jambo la kula na kunywa limezuiliwa kwa mfungaji. Tafsiri yake ni kwamba ukila au ukinywa basi saumu yako imeharibika, lakini kwa sharti unywe kwa maksudi. Hapo ndio nukta nyingine, unywe kwa maksudi. Na maksudi maana yake umekusudia kabisa, mimi nakunywa maji haya na ninajua nimefunga, nakula chakula hichi najua nimefunga, lakini nakula, maana yake saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Na kinyume chake ni sahihi kwamba endapo utakula au kunywa bila kukusudia, saumu yako iko pale pale inakubaliwa. Kwa hiyo sasa hukumu yako ni nini? Umefika nyumbani, kuta kuna tende zimekaa pale zimezagaazagaa kwenye kisosi, ngoja nile kidogo. Ushakula ushameza bwana, kumbe nimefunga. Ndio sasa saumu za mwanzo mwanzo huwa zina shida shida wakati mwingine hizo. Hali kama hii saumu haijaharibika.
So sasa ndio hayo, niagizie pleti moja ya chakula gani sio? Shekhe, nitakuwa uendelee na saumu yako, jizuie hapo hapo. Na pia baada ya Ramadhani hauilipi saumu hiyo kwa sababu ulikula bila kukusudia. Wa minhu qawluhu ta'ala rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Kama Allah anavyoweka msingi, tumewekewa vitu viwili tukivifanya hatupati dhambi. Mosi, ukifanya jambo kwa kusahau, swala imekupita umesahau mpaka imefika swala nyingine, huwezi kupata dhambi. Lakini kwa kusudi unapata dhambi. Hali kadhalika bila kukusudia, ndio mfano wa hilo nilizungumza, umekula bila kukusudia, katika hali kama hiyo, maana yake wewe hauwezi kuadhibiwa kwa hilo, kwa hiyo huna kosa. Lakini ukikusudia, maana yake lazima upate dhambi. Allah anasema mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nar, kwa makosa yao. Al-khati'a, hunaka kuna akhtaa, amekosea bahati mbaya, khataa, amekosea kusudi. Lugha ya Kiarabu iko hivyo, iliyotumika kule kwenye suratul Al-Baqara, inna sina au akhtana, manake ile ni kukosea bila kukusudia. Lakini huku mimma khati'atihim, kwa makosa yao, ughriqu, waliangamizwa, wa udkhilu nara, na wakatiwa katika moto wa jahannam. Manake huku ni makusudi, kule nini umefanya mtu bila kukusudia. Kwa nukta ya kwanza ni hiyo ambayo mtu amefanya bila kukusudia. Lakini pia inaingia baadhi ya mambo hapa. Bwana, nikioga inakuwaje? Kwa shekhe mmoja nikamwambia shekhe, kwa nazungumza kabla ya swala hapa, najisikia vibaya bana, nataka angalau niingie, ni kuna swimming pool ningeingia nikaoga hivi. Nikamwambia shekhe, utaharibu saumu yako bana. Kana mtania. So ukioga shekhe, saumu iko pale pale. Ukiogelea hali kadhalika saumu iko pale pale. Wala si saumu sio kujitesa usikie ile njaa uisikie vizuri. Bana mimi nikila daku bwana saumu sisikii kabisa. Shekhe, kama hutaki kula daku, hiyo jambo lingine, basi kunywa maji kidogo upate fadhila za ulaji wa daku. Kwa hiyo mtu akioga, amesikia saumu imemzidia akaoga, anasikia joto akaoga, akaogelea, saumu yake masha Allah iko vizuri kabisa. Na wale wakiingia masikioni, si maji yameingia, si puani, hajafiki kokote. Moja katika misingi inayozungumzwa katika sheria ni idkhalu ash-shay'i fil jawfi al-mubashara, kuingiza kitu katika tumbo. Aljawf ni ile sehemu inakusanya chakula kwenye jaufu yenyewe, hapo ndiyo nini. Kama imeingia masikioni bahati mbaya, maji unatawadha, saumu yako ipo. Akiingia kupitia puani, kama hujakusudia, bado saumu yako ipo. Na katika hili kuna jambo lingine tena linazungumzwa juu ya nukta hii. Kuna al-ibra, anasema al-mughadhiya, sindano ambazo zinatia shibe. Pia hizo ukipiga sindano hizo saumu yako huna. Kwa mtu anapiga sindano usikii njaa kabisa, inaingia katika swala mufattirati, maana yake wewe ni sawa aliyokula tu, maana usikii njaa. Mtu anakula aposikia njaa na kiu usikii sasa. Kwa hiyo zile sindano almughadhiya ambazo zinafanya mtu awe ameshiba ni mambo ambayo pia yanaharibu na kufunguza ibada yetu tukufu ya saumu. Hilo ni jambo la kwanza, al-aklu. Tutachukua matatu leo, kisha tutamalizia mengine yaliyosalia. Jambo la pili, aljimaa, kukutana mtu na mwenza wake katika mchana wa Ramadhani. Hili pia linaharibu saumu. Na kabla ya kulieleza mwisho wake ni nini, ukifanya jambo lolote lile ambalo linaharibu saumu na ukaamua kurejea kwa Allah ama kutubia, sio kwamba ule kwanza utatubia siku ya pili. Mfano nazungumzia mtu amekula makusudi, saumu yake imeharibika, lakini akajishtukia, hapana bana, nilikuwa nimefunga, kwa nini shetani amenipitia bana, naamua kuanza kufunga. Sasa hukumu ya mtu huyu anafanya nini? Hukumu yake ujizuie, sio ule sasa, sio endelee kula, ujizuie, hamna kula wala kunywa. Lakini baada ya Ramadhani utailipa siku hiyo tena. Baadhi wanasema na fidia juu ikiwezekana utalipia, lakini mara nyingi ni unalipa siku hiyo na tauba, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa umekula makusudi, imetokea umekula makusudi, Sheikh, Bana shekhe, ukiamua umetaka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiendelee kula. Ah bana, mimi nakula nitailipa baada ya Ramadhani. Ah, jizuie, hamna kula shekhe wala kunywa. Ni adhabu hiyo, maana yake haihesabiki, lakini pia haunywi wala ufanye nini? Hauli. Lakini deni liko pale pale. Wa hakadha aljimaa. Halikadhalika jambo ambalo linazungumzwa hapa, nukta ya pili, kukutana mtu na mwenza wake katika Ramadhani, mchana wa Ramadhani, moja kwa moja saumu yako imeharibika. Na sheria hii hapa haijazungumza bahati mbaya wala kusudi. Sasa wazee mtatuambia kuna bahati mbaya ipo, sijui. Lakini yala bahati mbaya wala kusudi. Likitokea jambo hilo moja kwa moja saumu imeharibika. Na pia hakuna kula pia. Vile vile kama ilivyokuwa hukumu nyingine, utajizuia hakuna kula mchana huo. Na badala yake baada ya Ramadhani utailipa siku hiyo. Na faini juu, kafara ya miezi miwili mutatabi'ain. Na miezi miwili mutatabi'ain, kumbusha shekhe. Umeelewa? Wanazuoni wengine wakasema unaweza usilipe hiyo siku kwa sababu ulijizuia, lakini wal arjah ni kwamba hiyo siku unailipa kama kawaida, nje ya zile siku 60 ya miezi miwili mfululizo. Kwa jambo la pili ambalo linaharibu saumu zetu ni swala zima la jimaa. Wa tandarij tahtaha alistimna. Chini ya hili la jimaa pia chini yake tokea jambo lingine la kujitoa maji ya uzazi kwa kusudi. Kwa nini? Kwa kusudi. Zingatia hapo, kwa makusudi. Hapa ndo kuna kusudi sasa. Na kusudi zina aina nyingi. Moja ni mtu akafanya inajulikana, si masturbation, si vitu gani, na lugha zao wanajua wenyewe wanaofanya hao. Yoyote ile ikapelekea mtu kutoa mbegu za uzazi, iwe mwanamke au mwanaume, saumu yake imeharibika. Na vile vile ajizuilia, akishakumbuka ajizuilia, na atalipa hiyo siku na tauba juu. Hiyo ni njia moja ya kusudi ya kujitoa mwenyewe. Njia nyingine, mtu anaangalia filamu au picha ambazo zinahamasisha jambo lile, akajikuta paka maji ya uzazi yale yenyewe yametoka. Pia huyu ni hukumu ni amejitoa mwenyewe, sababu alikusudia. Kwa naangalia kaingia kwenye shubha, si haram shubha. Kama waqa fi shubuhati waqa fi haram. Kwa hiyo kafanya jambo ambalo linampelekea kutokwa maji ya uzazi, maana yake saumu yake naye pia imeharibika. Ndio lingine la chini laingia hapo. Hukumu yake pia ni ile ile, siku hii atailipa na bado arejee na kutubia kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kufanya jambo ambalo linaharibu saumu yake ndani ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani. Lakini hapo hapo linaingia lingine tena, mtu ambaye labda amelala ikamtokea hali ile, huyu kwa sababu haikuwa khiari, inaingia kule mwanzo, innasina au akhtana, hakukusudia, kala mchana wa Ramadhani kuta hali sio, ametokwa na maji ya uzazi, mtu huyu hukumu yake inabaki pale pale, saumu yake inaendelea kama kawaida. Jambo lingine hilo katika hukumu hii ya maswala, jambo la pili la jimaa, ambapo kuna vipengele vingi pia, jaribu kuvifinya finya kidogo, vingine tutapata kwenye maswali kama atakuwepo. Jambo la tatu na la mwisho katika yale ambayo tutayazungumza siku hii ya leo, kwanza kabla ya hayo ni tuishie mawili haya, tutoe tanbihi ya jambo moja. Kinachozungumzwa ni maji ya uzazi, na katika sheria na kitaalamu yako aina mbili. Kuna maji yanatoka katika tupu ya mwanamume au mwanamke, ni aina tatu mpaka nne. Mosi ni haja ndogo inajulikana, bauli inajulikana, haja ndogo inajulikana, hamna mtu aweze kuijua. Ya pili ni alwadi, ya tatu ni almadhi, ya nne ni alwadi au almani. Haja ndogo inafahamika kitoko, maana yake wewe saumu yako iko kawaida, si jambo la kawaida hilo. Sasa kuna alwadi. Alwadi ni maji mazito yanatoka kwa mwanadamu. Mara nyingi sababu zake zinakuwa ni moja katika mbili. Moja, huenda mtu amechoka sana, amechoka sana, akajilaza kidogo, anaweza katoka kuta kuna athari hiyo. Au nyingine akiwa kidhi haja ndogo, mwishoni anaweza katoka maji mazito kidogo, yanaitwa alwadi.
Hukumu yake haya ni kama hukumu ya haja ndogo, wala haiharibu saumu ya mtu, wala si sehemu, wala sio mtu atakiwa kaoge katika hili. Na pia almadhi. Almadhi ni utangulizi unaopatikana kwa mwanaume au mwanamke anapofikiria ama kuwaza ama kukumbuka tendo la ndoa, inaweza kumtoa madhi. Haya yakitokea mtu pia haharibu saumu, lakini pia yakitokea haya mtu hata utawadha, ataosha ile sehemu iliyotokea ni najisi, haya kama mkojo hukumu yake. Lakini je, mtu ambaye sasa ameangalia filamu ambazo si nzuri au mazingira ambayo sio mazuri, kila mtu ana maradhi yake, unajua watu na maradhi yao, na akakusudia kutazama maeneo hayo akatokwa na madhi, sio manii, madhi, hukumu ya saumu yake ni nini? Saumu yake huyu iko sahihi, lakini ina mashaka isikubaliwe. Biqauli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'a qawla az-zur wal amal bih, tena wal jahl, sehemu zingine wanasema hivyo, mtu ambaye atoacha maneno ya kipuzi puzi na mambo ya kipuzi puzi, atoacha mambo ya uongo na akafanyia kazi mambo hayo, falaisa lillahi hajatan min an yad'a ta'amahu wa sharabahu, Allah hana shida na mtu huyu aache chakula chake na kinywa chake. Anaacha kwa sababu gani? Anafanya mambo ya kipuzi, katazama filamu hizi nani filamu mpaka katoka na madhi. Kwa hiyo inachelea kwamba huenda saumu yake ikaharibika, lakini hakuna hukumu kwamba saumu hiyo utatakiwa nini uilipe. Tumeelewana hapo eh? Na almani anafahamika hutoka kwa kuchupa kwa kasi, na pia anatoka kwa ladha, kuna ladha inasikika, ndio tofauti yake mara nyingi inakuwa ni hiyo. Kwa ndugu zanguni, kwa ujumla tumetazama mambo mawili ambayo ni katika vitu ambavyo vinaharibu na kufunguza mfungaji. Jambo la kwanza, al-aklu washurbu amdan, ni kula na kunywa kwa makusudi. Tumesoma aya ndani ya Suratul Baqara sura ya pili aya 187 inayozungumzia nyakati za kufunga, ni pale tu inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka inapozama jua. Kwa hiyo ndani ya muda huu hupaswi kunywa wala kula katika muda huu. Ukifanya hivyo, maana yake saumu yako umeiharibu, wapaswa kuilipa saumu hiyo, ishaharibika tayari, lakini kwa makusudi. Jambo la pili, kukutana na mwenza katika mchana wa Ramadhani, hili linaharibu saumu. Lakini pia katika hilo ni kujitoa maji ya uzazi kwa kusudi kabisa, pia hili ni katika vitu ambavyo vinaharibu saumu. Wallahu a'lam. Tosheke na haya ambayo tumeangalia siku ya leo, mambo mawili. Insha Allah tutamalizia yaliyosalia ambayo ni matatu katika yale ambayo yanafunguza na kuharibu saumu. Karibuni kwenye maswali.